Inayosema kwamba wewe una madeni, nataka leo ifute kwamba una madeni. Yesu alilipa penalty ya dhambi zako, ya makosa yako pale kwenye mti. Mimi sina madeni. Kama wewe unanidai huko, sema wewe unanidai, unidai mimi. Na wala akili yangu haisemi kama unanidai. Mimi sidaiwi. Yuko Yesu anayebeba kila kitu. Yesu anabeba kila kitu. Sema Yesu yupo kubeba kila kitu. Maana amesema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Niko tayari kubeba mizigo hiyo. Nampa Yesu aliyekufa msalabani alafu akafufuka. Watu ni waoga kuliko kawaida. Leo mianya ya kupata pesa zisizokuwa halali imezibwa. Ehe, kila mtu analaani. Usipoishi kwa halali, kifo chako kinakaribia. Lazima tuishi kwa halali, maana Mungu wetu ni wa halali, maana Mungu wetu ni wa kweli. Tukiishi kwa halali, tukazoea maisha ya halali, na kuambia utaishi na amani. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Usipomjua Mungu sana huwezi kuwa na amani. Na kama umemtanguliza shetani, umetanguliza pesa, you are finished.